Mishe Mishe na TBC1, kipindi hewani kinachoangazia vijana na fursa mbalimbali ambazo wanaweza kuzipata. Kauli mbiu inakwambia jicho la fikra, maamuzi na fursa. Yote yanakuja hapa moja kwa moja kukuonyesha ni kwa namna gani unaweza kufanya maamuzi sahihi. Na leo tunaenda kuangalia mishe mishe ya vijana katika vizimba. Uchumi wa buluu sio baharini tu, uchumi wa buluu ni maeneo yote yenye vyanzo vya maji, hata ziwa Victoria pia tunapata uchumi wa buluu. Na leo tunaenda kuangalia vizimba, namna gani vizimba vinaweza vikamsaidia kijana kupata fursa na kujikwamua kiuchumi. Mimi ni Maureen Minanago, karibu tuwe sote mwanzo hadi mwisho tuweze kuona ni kwa namna gani unaweza kupata fursa. Mishemishe imefika kijiji husika, mtaa wa Ihumilo, kata ya wanaita Luchelele, wilaya ya Nyamagana, mkoa wa Mwanza, ambapo tunaona shamba la halmashauri ambalo limeandaliwa kwa ajili ya ufugaji wa vizimba, ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Lakini naenda kuonana na afisa maendeleo vijana ambaye atafafanua zaidi kuhusiana na mradi huu ambao umeanzishwa hapa, lakini kuna eneo lingine hapo mbele tutaenda kuliona baadaye, nako kuna fursa ambayo kijana mishemishe yako inabidi ianzie huku. Karibu uweze kujifunza pamoja na sisi.
Dada vipi?
Safi.
Mambo, habari zinakwendaje?
Poa.
Wewe unamfahamu huyo?
Ndio.
Kweli?
Namfahamu vizuri.
Ah, naona ingia majini. Unapiga kasia?
Napiga kabisa, napiga.
Eti?
Eh.
Aha. Bwana vipi? Unawaza tena kurudi Morogoro kweli?
Huko siwezi nikarudi kwa sababu kuna fursa nzuri ipo.
Kama zipi sasa?
Fursa ya ufugaji ni nzuri zaidi.
Ah.
Nikirudi kule naamini haitafanikiwa kama inafanikiwa huko.
Kwa hiyo umeamua kuanzisha maisha hapa.
Yes, yeah.
Na familia iko hapa. Hao jamaa bana hawakutaka kutumia hela ovyo ovyo kwa sababu wanajua kabisa kesho yao, wanatengeneza kesho yao iliyo njema, si ndio? Tuwapongeze bana, ndio vijana tunatakiwa hivyo. Sio utakachokipata hapo hapo unafanyaje? Unakitumia kinaisha. Umeona? Unatumia kidogo, alafu kingine unaendelea kufanya uwekezaji ili kesho na kesho kutwa uweze kutengeneza ukwasi mkubwa, si ndio? Wewe bana, kwenye story siku moja tulizungumza naye akasema wewe bana, yeye kazi yake kubwa anakuwa anaingia majini, anaogelea, anaenda anazamia majini, anaenda kushona zile nyavu ambazo zimechanika chanika, si ndio? Mama, si ni kweli dada?
Ndiyo kweli.
Wewe unafanyaje hiyo shughuli yako? Na sisi tupate uelewa kidogo, inawezekana wengine bana na sisi tukaanza hiyo kazi ya kufanyaje? Ya kwanza kwenda kushona nyavu ni ajira hiyo. Ndio.
Tunamtumia mno huyu.
Mnamtumia eh?
Tunamtumia sana basi.
Eti. Sawa. Dada kule chini huwa maji haingii. Haunywi maji?
Unatumia utaalamu, kuna utaalamu ambao tunatumia kusudi maji yasikuingilia.
Samaki anayetembea.
Kwa hiyo bana, hivi vikundi inaonekana kumbe mmechanganya taaluma tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna wengine wa kutengeneza, kuna wengine wa kitu gani, si ndio? Lakini huyu jamaa inaonekana ni mwanasheria, si ndio dada?
Mimi ni mwanasheria wakili kabisa. Lakini sasa hivi ni mvuvi.
Wakili kabisa. Yaani kwa kweli nyewe sasa naona kama mnaelekea kuwa mabilionea wa kipindi kijacho, si ndio? Kijana lazima awe na miaka kuanzia 18 hadi 45. Lakini pia wao kwenye vikundi vya watu kuanzia watano kuendelea. Hadi sasa hivi tumeshawezesha vikundi 17 sawa na shilingi bilioni 1 na milioni 890. Lakini pia wawe na andiko la mradi ambalo linaelezea shughuli zao ambazo wataenda kuzifanya. Kwa hiyo wakishamaliza hapo wataingia kwenye mfumo wa Wezesha Poto ambapo wataingiza pale maombi yao na sisi tutayaona kule kama halmashauri. Halafu mchakato sasa wa kikanuni Utaanza kwa ajili ya kuhakikisha tunawapata vijana ambao wanakizi sifa za kuwekeza kwenye hii miradi ya vizimba. Kwenye ishu ya mitaji hapa waje. Ishu yao tu ni moja, vijana wao wanahofia kuja, umeona, kuja kupata taarifa sahihi kwamba fedha hizi zinapatikanaje, ziko sehemu gani, ili waweze kuzipata. Kwa hiyo ni vizuri wakaenda kwenye ofisi zote za kata ambako kule kuna kamati ya huduma za mikopo ngazi ya kata, mwenyekiti wake ni mtendaji wa kata na afisa maendeleo ya jamii ni katibu, lakini pia kuna wajumbe. Ukifika pale watapata maelezo ya kina kuhusiana na namna ambavyo mitaji hii au fedha hizi zinaweza kupatikana.
Niko kwenye kikundi cha Mwanamke Jitambue. Tuko wanawake watano tu. Tunashughulika na uchakataji wa samaki. Kutokana na hizi samaki tulijifunza kumbe samaki ina fursa nyingi nyingi. Samaki ana vitafunio na isitoshe hata mwiba wake wa samaki pia una uhitaji. Tulijifunza mwaka jana tukahitimu, lakini pia tulikuwa tunanunua samaki. Sasa tulivyobobea hivyo vitafunio kupata wahitaji, kupata wateja wakubwa, ikabidi sisi tutafute hii fursa, tujiajiri sisi wenyewe. Nadhani sisi tukiwa tumejiajiri sisi wenyewe inakuwa ni bora zaidi. Tutaendesha biashara yetu kwa uhuru, na pia tunaweza kwenye kile kiwanda kingine ambacho cha vitafunio tunaweza tukakuza mradi mkubwa wa vitafunio. Unaona, aliyakuwa tunasubiria hizi samaki zetu. Kweli hii fursa ninavyoiona na nilivyoingia, najiona niko mbele, najiona nitapiga hatua, sababu mpaka sasa hivi mwangaza nilionao nauona ni mkubwa sana mbele yangu.
Ya tunasema majini kuna dhahabu, ndio maana sisi kikundi chetu tumeamua kukiita Dhahabu Majini Group. Na kwenye kikundi mimi ni katibu wa kikundi, niko na vijana wenzangu, tuko vijana 6, wa kike wawili ambao na wenyewe tulikuwa nao mtaani, lakini sasa hivi tunaenda kuwa wafugaji. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa kijana yote ambaye bado anaona hii fursa iko mbali, haisogelee hii fursa. Kuna fursa na majini kuna hela. Mimi naamini hivyo. Ndio maana nimeamua kuachana na usafirishaji, sasa hivi naamua kuwekeza kwenye maji. Sisi ni vijana ambao tuko kanda ya ziwa. Miaka 5 ijayo wana najiona kama nikifaidika na mimi kutokana na kwamba sasa na mimi nitakuwa ni mmoja kati ya watu ambao tumefanikiwa kuwekeza ya kwenye ziwa letu pendwa, Ziwa Victoria, na moja kwa moja maisha yanaenda kubadilika. Na nahisi hata sasa hivi usafiri wangu nitautumia wana kwenye kufanya delivery. Kwa mfano tunapovuna pale naweza nikautumia kufikisha bidhaa sokoni au hotelini popote zitakapohitajika. Sasa hivi tumeletewa life jacket, vyombo vya kutumia majini pale vimeboreshwa. Sasa hivi hatutatumia tena mitumbu ile, na baada ya hapo tutatumia boti, yani fiber, ambayo ni salama kabisa yani.
Katika mishemishe tumeona fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kutokana na uchumi wa buluu, na niko tayari kwenda katika vizimba maeneo ya kule ambayo ni yako chini ya halmashauri, lakini fursa ni nyingi sana zimetolewa kwa ajili ya vijana kujipatia chochote kwa ajili ya kuongeza kipato chao. Twende kwa pamoja tukaviona hivyo vizimba, lakini fursa ambazo zinapatikana kutokana na vizimba hivyo. Hodi. Kwema, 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 kwema. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Mimi siti yangu ndio iko nakaa. Ameniwahi. Kijana, twende pamoja tukazione fursa kwenye vizimba vya samaki.
Hii filimbi ni sehemu ya ishara ya kuomba msaada. Unapopiga filimbi kwa maana ya kwamba unaomba msaada. Lakini kwenye life jacket hapo vile vile Kuna kitu kinaitwa reflector. Reflector ni hizi reflector zina akisi mwanga wakati wa usiku. Piga tochi hivi, ana mwanga unaakisi mwanga hapa, ile mwanga wa tochi ukigonga hapo unaakisi mwanga, unajua kwamba pale kuna kitu fulani. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo ni kwa ajili ya usalama zaidi.
Yeah, kwa ajili ya usalama zaidi.
Sawa sawa. Tumefika.
Tumefika.
Mambo.
Poa, habari za wewe?
Salama, nitoka mkoa.
Ah, asante.
Nisaidie.
Ya, hamna shida. Chukua tu, chukua tu, usiogope. Yes.
Hiki chakula ndio kinaitwaje?
Hiki kinaitwa chakula cha samaki ambacho kina ukubwa wa milimita 3 kwa ajili ya samaki ambao wapo sasa hivi. Ndio. Na
Kinatengenezwa na nini?
chakula hiki kinatengenezwa na ingredient mbalimbali. Kuna soya, kuna damu, kuna vitu vingine kwa mfano kama mashudu na ingredient zingine ambazo zinapelekea kuongeza protein, fat, lipids na phosphorus na madini mengine kwa ukuzaji wa samaki. Mara nyingi tunatumia damu ya ng'ombe kwa sababu ndio unapatikana kwa urahisi. Yenyewe inamuongezea samaki kupata yale madini ambayo yapo ndani ya nini ya ile damu.
Inachukua muda gani kwa samaki kukua kutoka wanaita kifaranga mpaka kuwa mkubwa kabisa tayari kwa kuvunwa?
Yeah. Kwa takribani miezi 7 hadi 8. Yes, kulingana na mbegu ambayo umechukua, lakini mara nyingi tunachukua mbegu nzuri ambayo inamkuza samaki muda mchache ili kuweza kupata matokeo ambayo atakusaidia wewe kuweza kuona biashara unayoifanya inatoa matunda na matokeo kwa haraka. Yes, kwa sababu ukichukua mbegu ambayo itakuwa matokeo muda mrefu, maana yake utafanya biashara ambayo itakuteki muda mrefu na utatumia gharama kubwa kwenye chakula, kiasi kwamba ungechukua mbegu ambayo inafanyaje, inatumia muda mchache. Ndio.
Wewe ni mtaalamu wa samaki.
Ndio.
Mtaalamu wa samaki.
Mimi kwani nina professional ya samaki. Nimesomea masuala ya ufugaji wa samaki chuo cha Fisheries. Kupitia chuo pale nimepata professional hiyo na kuweza kupata matokeo zaidi kutoka kwenye mradi ambao naufanya mwenyewe. Ndio.
Changamoto gani labda zinapatikana kutokana na ufugaji wa kizimba?
Changamoto zilizopo sio nyingi kiasi kwamba za kusema kumkatisha kijana kushindwa kufanya huu mradi, kwa sababu mradi huu hauna changamoto kusema za kumzuia. Moja ya changamoto ambayo inatukumba zaidi labda pengine ni magonjwa. Wakati mwingine magonjwa tunapata na shida namna ya kuweza kuwatibia samaki wetu, kwa sababu ya kwenye ziwa kuna viumbe mbalimbali ambao wameweza kuchanganyika. Kwa wakati mwingine dawa nyingi za kutibia samaki huwa ni chemical. Sasa unapoweka kwenye ziwa, maana yake utaenda kuathiri hata viumbe ambao sio targeted. Yes. Kwa hiyo mara nyingi tunatumia chumvi kwa sababu yenyewe haina athari hata kwa viumbe wengine ambao wapo ndani ya maji. Ndio.
Unamwambia nini kijana ambaye hajaiona hii fursa, anakosa nini?
Kwa vijana ambao hawajaona hii fursa, cha kuwashauri nawaambia wachangamke, fursa ipo. Fursa ipo, waje katika jiji la mkoa wa Mwanza, mkoa Magana, waje, kuna fursa ipo imetolewa. Ndio.
Sawa, tunamsikia mtaalamu wa samaki anasema fursa ipo, kijana wa Mwanza aweze kupata fursa hiyo. Kuna wanufaika ambao tayari wamefanya shughuli kwa muda mrefu ama tuseme ufugaji wa samaki kwa muda mrefu na tayari wameshaona matunda yao. Niko na katibu hapa wa Fish for Life, ni moja ya vikundi, lakini yeye ni mwanasheria. Sio tu mwanasheria, ameona fursa na akaamua kuifuata fursa hiyo, kuvuna samaki, kufuga samaki. Sawa, basi yeye atatueleza ilikuwaje, historia yake, kunufaika kwake, lakini hamasa kwako wewe mtazamaji. Karibu.
Kitaaluma ni mwanasheria. Nimemaliza shahada ya kwanza mwaka juzi. Nilipomaliza shahada ya kwanza nilisikia tetesi mtaani kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imerejesha Mikopo ya halmashauri, hasa ile 4% ambayo inatolewa kwa vijana. Kwa sababu sikuwa na mchongo mjini, nikaona kwamba hii inaweza ikawa ni fursa moja kubwa sana. Sasa tukajiunga, tukajitafuta vijana kama watano hivi, tukaunda kikundi ambacho tukakiita kwa jina la Fish for Life. Then tukaamua kwenda kuomba mkopo halmashauri ya jiji la Mwanza. Mungu ni mwema, mwezi wa pili mwaka jana tukafanikiwa kukopeshwa milioni 100 kwa ajili ya huu mradi sasa wa samaki. Ni mradi huu tu ndo umenifanya niamini kwamba masuala ya kuzungumzia milioni 10, milioni 20, milioni 30 kwa kijana mdogo kabisa kama mimi inawezekana. Kama kijana nimeona kwamba huku kuna fursa, na ninaamini kuna vijana wenzangu wengi sana mtaani ambao wanapambania ndoto zao, lakini pengine hawajaona wapi waanzie. Mimi niwaombe na niwakaribishe sana kwenye ufugaji wa samaki, ikiwa ni sehemu ambayo ninaona kabisa na vijana wenzangu wengine ambao wataamua kujikita huku wanaweza katoboa kimaisha na maisha yao yakaenda kama ambavyo wana plani yao hivyo.
Wakati tunaendelea kuwalisha viumbe wetu hapa, nini tofauti ya kufuga samaki katika vizimba lakini ya nje ya vizimba?
Samaki wa humu wana faida ya kwanza ya kwamba humu tunawatafutia chakula. Samaki wa nje wanajitafutia chakula, kwa hiyo anaweza akazunguka siku nzima akapata chakula kwa mawenge sana. Ndio maana hawa kwenye kizimba wanakuwa haraka kuliko wale ambao wanakuwa wanajikulia tu wenyewe nje ya kizimba. Lakini tofauti ya pili, samaki tunaowafuga kwenye kizimba huwa ni jinsia moja. Jinsia moja kivipi? Mtu anaweza akashangaa inakuwaje? Mwenyezi Mungu alivyoweka kati ya samaki jike na dume, samaki dume ndio huwa ni kubwa ukilinganisha na samaki jike. Sasa kwa sababu sisi tunafuga kibiashara, kwa hiyo huwa tuna prefer zaidi kufuga ambaye ni mkubwa, kwa hiyo huwa tunafuga dume. Kwa hiyo samaki wote unaowaona humu, hawa ni wanaume wote. Wana concentrate kula tu na kukua, hawana mambo mengine, hawana mambo ya kufanya mapenzi humu. Kwa hiyo wana concentrate kula tu, ndio maana wanajikuta wanakuwa zaidi. Lakini pia mtu anaweza akajiuliza tunawapataje wa kiume wote kiasi cha kuwaweka kwenye kizimba? Kinachofanyika ni kwamba kuna watu wame specialize kabisa kwenye kutotolesha vifaranga. Wana samaki wazazi, kwa wanachofanya wanakuwa wanawanyang'anya wale samaki wa majike mayai, wanayaweka, wanayatotolesha, wanaweka kwenye majagi maalum ambayo yanaruhusu mzunguko wa maji. Sasa wakiyatotolesha yale mayai, kabla hayajawa kiumbe hai, wanayapa homoni fulani ambayo hiyo homoni inawafanya wabadilike jinsia na kuwa jinsia moja ya kiume peke yake. Kwa sisi tunaofuga sasa, tunavyoenda achari kule kwenda kununua vifaranga, tunanunua vifaranga ambao tayari wameshabadilishwa jinsia na kuwa wa kiume peke yake. Kwa hiyo sisi tunakuwa tu tunalisha tunalisha mpaka kuja kuvuna. Kwa hiyo mambo yanakuwa simple. Kwa hiyo huo ndio utofauti mkubwa kati ya samaki tunaowafuga ndani ya kizimba na wale wa nje ya kizimba.
Na ninaona kuna vitu hapa vyeupe vyeupe, kuna namna huwa mnasafisha au ni nini cheupe?
Sasa hivi ni vinyesi. Hawa ni viumbe hai, kwa hiyo kuna wakati kwa sababu wanakula na wao wanajisaidia. Kwa hiyo wakiwa wanajisaidia wanakuwa wanatoa hivyo vinyesi, lakini hivyo vinyesi havichafui kizimba kwa sababu vina access ya kutoka kwenye hizi neti zetu. Hizi neti zetu zina matundu makubwa ambayo yanaruhusu hivi vinyesi kutoka nje ya cage. Kwa hiyo humu panakuwa ni safi, samaki anayetoka humu anakuwa ni safi kabisa kwa ajili ya matumizi ya binadamu.
Naam, nilieleza kwamba kutakuwa na sehemu nyingine ambayo tutakwenda kuiangalia. Tayari nimeshafika hapa, ni Kisoko, kata ya Luchelele jijini Mwanza, na hapa ndipo shamba la kwanza la vizimba lilipoanzia. Niko na afisa maendeleo vijana mkoa kwa maeneo ya Nyamagana, Bwana Michael, na yeye atakwenda kutueleza historia kwa ufupi kuanzishwa kwa kizimba hiki na faida zake mpaka sasa. Lakini kijana, endelea kuangalia fursa ambazo uko nazo.
Hapa ndipo shamba la kwanza la halmashauri tulipoanzia, halmashauri ya jiji la Mwanza, ambapo hapa tulianza kukopesha kikundi kimoja kinaitwa Vijana Agro Group.
Ambapo kilikuwa na wanachama 7 ambao walichukua mkopo kwenye mwaka wa fedha 2021. Kwa hiyo hapa tulikopesha kikundi kimoja shilingi milioni 150 na tumeextend, tumeenda kule na penyewe imekuwa shamba jingine ambalo tunaendelea kutoa fursa. Kwa hiyo hapa ndipo tulipoanzia, na baadaye sasa kikundi kile kikaendelea kutoka kwenye keji ambazo walianzisha keji 5 hadi zikafika keji 12 kwenye hili eneo, na kutoka kwenye hicho kikundi wale vijana wakajiendeleza zaidi hadi wakafungua kampuni inaitwa MyFish, ambayo MyFish ile sasa hivi imekuwa kampuni kubwa na inachukua tenda kubwa hadi wizarani, tenda za kutengeneza keji, za kusupply vifaranga kwa sababu tayari wana achari, lakini pia wanafanya na kazi za kusambaza chakula kwenye vikundi ambavyo tunakuwa tukivikopesha, lakini pia vikundi vingine ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo vijana tuchangamkie fursa hizi, wakina mama wachangamkie fursa ili tuweze kukuza uchumi wetu kupitia uchumi wa bluu.
Hapa ni Kisoko ambapo pia ni moja ya mashamba ya halmashauri na kuna vikundi mbalimbali ambavyo vimewekeza katika vizimba na wanafuga samaki huko. Sasa leo hii tumetoka kuona wametoka kuvua, kwamba samaki tayari wameshafikia hatua ya kuvuliwa na wanaendelea na biashara hapa. Tumsikilize mfanyabiashara mmoja ambaye ataelezea biashara hii iko vipi, lakini naona samaki wengine ni wadogo, sijajua ndo wanatakiwa wawe hivyo au imekuwaje, atatufanua zaidi. Kaka, habari?
Salama, habari ya kwako dada?
Kwema kabisa.
Salama. Mimi najishughulisha na ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Biashara hii ilianza punde tu ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyotukabidhi kupitia mikopo ya wizara. Na mpaka hii tunavyozungumza sasa tuna misimu miwili ya mavuno ambayo imekuwa ni misimu ya mafanikio sana kupitia kikundi changu cha vijana Nguvu Kazi. Punde baada ya hapo nilijitafuta kama kijana nikaweza kumiliki keji zangu mwenyewe mbili, na sasa tunavyozungumza naelekea kuwa na keji 8 ambazo sasa naweza kusema nanufaika kwa kiwango ambacho sikutegemea kwa muda mfupi huu. Ninavyonufaika kiuchumi ni kweli maisha yangu na mpaka nilipokuwa kabla ya miaka miwili na sasa uchumi wangu si haba ukilinganisha na nilivyokuwa miaka miwili nyuma. Lakini hata vitu ninavyovifanya, uwekezaji kidogo wa ardhi na kadhalika, hata maisha tu kwa ujumla, masuala ya usafiri na kadhalika, nimeimprove. Lakini nanufaika pia kwa namna moja ama nyingine kwenye mfumo wa exposure. Leo hii mimi Pius Mtenya Makindi huenda nisingejulikana, huenda watu wasingenijua. Lakini leo naweza nikaenda nchi yoyote, naweza nikaenda sehemu yoyote, naweza nikaingia ofisi yoyote pale tu ambapo nitajitambulisha mimi ni mfugaji wa samaki. Lakini pia kupitia masoko tumeweza sasa kufahamika na wafanyabiashara mbalimbali wa mikoani, watu wenye mafriji. Kwa leo hii sasa tumekuwa ni watu ambao kwa kweli na sisi tuna address kwenye taifa letu kama vijana, hata mazingira tunayoishi na jamii inayotuzunguka imeweza kunufaika pia kupitia sisi, kwani sasa hivi kina mama wajasiriamali sasa hawakosi cha kufanya isipokuwa wanakuja kwetu kuchukua samaki na tunauzia bei rahisi ya shambani na wanaenda kuuza na familia zao zinakuwa. Kwa hiyo familia zao zikikua na sisi pia tunakuwa, kwa sababu tunakuwa na hiyo title tunakuwa na hayo huo ukubwa kijamii, kwa maana tumesaidia familia nyingi. Aina yetu ya samaki tunaofuga ni tilapia, kwa maana ya Nile tilapia, kwa maana ya sato ambao tunawafuga kwenye ziwa Victoria kama maji baridi. Lakini namna tunavyowafuga, tunawapanda kwa pamoja. Tukishawapanda kwa pamoja wanakuwa na gramu labda let's say gramu 0.6 ama 0.2. Lakini tunapokuja kuvuna baada ya miezi 7 kunakuwa kama na tofauti kati ya samaki mmoja na mwingine. Jambo hili husababishwa kwanza ni samaki wengine wa ziwani wanaoweza kuingia kukompiti chakula na wale tunaowafuga. Lakini pili, tukumbuke hawa ni viumbe hai na uumbaji wa Mwenyezi Mungu haujawahi kuwa sawa kwa viumbe vyote kwa pamoja, hata kama vina species moja. Ni kama sisi wanadamu, unaweza ukawa na familia pale nyumbani, wote wanakula chakula kile kile, lakini mwingine akazaliwa tu yeye anakula na maumbo yake ni makubwa na mifupa yake ni mikubwa, lakini kuna mwingine ameumbwa mdogo. Ni kama unavyoona mwanadamu yupo mfupi, mwembamba, hata umlishe vipi, yupo mnene ambaye hata apate shida vipi, yeye asili yake ni mnene. Kwa hata samaki wetu wanakuwa na sifa hizo za viumbe hai. Lakini kingine, kuna wale shooters na wale wazembe. Hata binadamu wapo ambao wako haraka na wale ambao wako taratibu. Kwa hawa wanaokuwa wadogo, unakuta wale ni wale samaki wazembe kwenye ulaji wao, yani mpaka aje kula ana Tumia muda mwingi sana kudetect kwamba kuna chakula. Kwa hiyo wakati yeye anafikiria kula, tayari wale shooters wamesha kula, chakula kimeisha. Kwa hiyo anabaki kustarve na kukoswa chakula, kitu ambacho kinamfanya mpaka unakuja kumvuna unajikuta yeye amekuwa mdogo, ingawa wote utawapanda mara moja na kwa size moja. Kwanza kabisa ujue ukiwa kijana hauna ajira ni fursa kama yule ambaye ana ajira serikalini. Bilioni 200 zimetolewa kwa ajili ya kuunga mkono makundi maalum, tukiwepo sisi vijana kupitia taasisi za kifedha, kupitia wizara mbalimbali ikiwemo wizara yetu ya vijana. Kwa hiyo kijana yoyote naweza kumwambia popote alipo, ni wakati sasa kujitokeza. Kama kijana ambaye una wazo, una biashara bunifu zinazohusiana na sayansi na teknolojia, bunifu zinazohusiana na kutunza mazingira, lakini bunifu zinazohusiana na kuajiri watu wengine, kwa maana biashara yako ukiwa nao unaweza kuajiri watu wengine zaidi ya watatu wanne. Kwa hiyo ni muda wetu vijana, na tuchangamkie fursa hii.
Tunaogopa maji au tunaogopa kuthubutu? Kijana wa kanda ya Ziwa, usiogope maji, kwa sababu fursa ya uchumi wa buluu inapatikana kwenye maji. Na leo tumeona vijana ambao wamethubutu kwa namna fulani na wameweza kuanzisha vizimba, wamenufaika kwa namna fulani. Lakini tumeona pia vijana ambao wameona fursa na kuamua kuingia kuanzisha vizimba ama kuomba pesa kwa ajili ya kufanya mradi huo. Faida ni nyingi, lakini nikuhamasishe usiache kuthubutu, usiache kujaribu, kwa sababu fursa ni nyingi, faida ni nyingi, na wewe kijana wa kanda ya Ziwa una nafasi kubwa sana ya kusema unabadilika ama unabadilisha mtazamo wako, fikra zako na kufanya maamuzi yaliyo sahihi ili ufanye kile ambacho ni sahihi na kubadilisha maisha yako kwa namna fulani. Mimi sina la ziada, ninaitwa Maureen Minanago, lakini nyuma ya kamera nilikuwa na Venance Mashenene. Nikushukuru sana kwa niaba ya timu nzima, wote waliowezesha kipindi hiki kwenda hewani. Hadi wakati mwingine, jicho la fikra, maamuzi na fursa kwa ajili yako kijana. Chao chao.